Mimi naitwa Leonard Daudi Mzukila, ndiye mtendaji wa kata ya Tambukareli. Taarifa za tukio nimepata kutoka katika uongozi wa serikali yangu ya mtaa leo hii tarehe 15 asubuhi nikiwa katika majukumu yangu ofisini, nikafahamishwa kwamba kuna raia mwananchi wa kata ya Tambukareli Tabora Manispaa amejinyonga chumbani kwake. Ndipo nilipochukua kamati yangu ya ulinzi ya kata ambayo nimeongozana nayo tukafika hapa kwenye tukio hili. Tumekuta marehemu anayefahamika kwa jina la Andrea amejinyonga chumbani kwake, lakini sababu rasmi bado haijulikani. Hivyo tumewasiliana na mamlaka husika ambazo zimefika kuchukua mwili, lakini pia zitafanya uchunguzi wake kujua chanzo cha tatizo ni nini. Lakini tumeweza kukutana na familia kwa maana ya mtoto na mke wake, na wao wametueleza kuwa hawana sababu rasmi ya mzee kwa nini amejinyonga. Mimi nawaasa jamii kwanza tuwe na utaratibu wa kufahamishana changamoto zetu tulizonazo, kwa sababu naamini mambo haya huwa yanapelekewa sana na changamoto za kimazingira, lakini pia changamoto za afya ya akili. Unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, basi uweze kushirikisha jamii, uweze kushirikisha wenzako, na wale ambao mnashirikishwa matatizo au changamoto kama hizi, basi tuweze kuwasaidia wenzetu ili kuwaokoa katika matatizo kama haya.
Kwa majina anaitwa Mohamed Juma Abdalla, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mabatini kata Tambukareli. Taarifa mimi nimeipokea majira ya saa 3 kamili nikipigiwa simu na mheshimiwa diwani kwamba mtaani kwako kuna mtu kajinyonga. Na kweli nilipofika hapa nikawa nimekuta umati wa watu kama mnavyoona, nikaingia chumbani humo nikakuta kuna mwananchi wangu mmoja hapo amejinyonga. Marehemu namfahamu, ni mtu ambaye ni mjasiriamali, ni fundi ujenzi. Ndio namna anavyomfahamu. Hapa alikuwa anaishi na dada mmoja hapa anaitwa Moyoni. Ambaye alikuwa ni kama mwenza wake tu, ndio alikuwa anaishi katika mazingira kama haya. Mtaani ni mtu ambaye alikuwa tu ni mwadilifu, alikuwa sio mtu ambaye alikuwa na shida sana kijamii. Labda changamoto kubwa sana ni kwamba labda alikuwa ni ana udhaifu sana katika upande wa unywaji wa hizi pombe za kienyeji. Watoto wake kwa namna tulivyohoja na idadi ya watoto kama 6. Ana watoto 6. Hapa alikuwa anaishi naye mmoja tu, alikuwa anaishi naye mmoja tu. Alikuwa na familia mbili kwa sababu huyu ni mzazi, huyu alikuwa anaishi ni mwenza wake, lakini mke wake kabisa alishafariki muda mrefu sana.
Nimepokea hizo taarifa, nilikuwa kwangu nimelala, nikapigiwa simu na fundi Kasimu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Mbona hujaja dukani? Nikamwambia mimi najisikia naumwa hii wiki. Akaniambia hemu nani, kuna kama vile familia yenu kuna mtu kajinyonga hapa jirani. Nikamwambia familia yetu eh. Basi nikamwambia sawa, nikaanza kuhangaika kupiga simu, kupiga simu, zikawa hazipokelewi. Nikaja nikampata mtoto wa shangazi. Nikamwambia nenda pale Mwanza Road kwa fundi Kasimu, tunaambiwa familia yetu kuna mtu kajinyonga, nenda ukaangalie. Kweli akatoka, kweli dada unasema? Nikamwambia eh. Basi katoka mpaka hapa akaja akasema kweli ni Andrea ndo kajinyonga. Nikamwambia sawa. Basi nikaanza kupata tu simu tofauti tofauti, nikawa nimepokea mpaka kufika hapa. Marehemu alikuwa ni mtu tu mzuri ambaye alikuwa hana ugomvi na mtu, yani ni mtu ambaye ni mpole kwa kweli. Kwa kweli tulikuwa tunatambua alikuwa anaishi na dada mmoja anaitwa Mama Asia. Ameacha watoto wanne. Kama familia ndio tunaenda kukusanyika kwa sababu baba yake na mama yake walienda msibani tena Ipole kuzika. Kwa hiyo tunawasubiria watakaporudi. Kaka, umechukia nini wewe? Ungesema hata kwa watu wangekusaidia, wangekupa ushauri jamani. Umechukia nini? Kaka wewe. Karibu na sisi kaka.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.